Tusimame basi wakati ambao tunajitayarisha kumkaribisha kiongozi wetu Daktari Babu.
Safisha ni wewe peke yako.
Wewe ndio mwanzo.
Wacha nisalimie.
Kiongozi ni Babu Owino. Kama anapinga Babu, apingie saa hivi.
Mwesh.
Haya, naomba tuketi.
Picha.
Naomba haya, tupe ngoma, tupe ngoma. Tupe ngoma. DJ cheza kama hivi.
Mikono kwa mikono kwa mikono kwa mikono kwa mikono. Wapi nduru jameni kwa mheshimiwa? Wapi Hey, Babu Owino mheshimiwa wetu mchapa kazi.
DJ nini?
Wapi mikono?
Karibu daktari. Karibu daktari.
Karibu sana.
Karibu mchapakazi.
Karibu.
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 Kwa kutupea kiongozi mmoja bora, kwa kutupea kiongozi anayetujali, kwa kutupea kiongozi anayetujali, kwa kutupea kiongozi mchapakazi, kwa kutupea kiongozi mchapakazi.
Karibu. Daktari. Karibu baba. Karibu mheshimiwa wetu. Karibu mchapakazi. Karibu kiongozi shupavu.
Babu Owino ni mchapakazi tuki, Babu Owino ni mchapakazi tuki, anapanga kazi, anafanya kazi, anapanga kazi, anachapa kazi. Embakasi Babu umerembesha, Embakasi Babu umerembesha, Embakasi Babu.
Karibu daktari. Karibu kiongozi wetu. Karibu mchapakazi. Karibu DJ kata. Kata DJ.
Karibu sana. Wacha kiongozi akae kidogo tafadhali.
Kata DJ. Kata DJ. Haya, tusonge penye tulikuwa.
Haya.
Tusonge penye tulikuwa, naomba kwa heshima.
Haya, msonge kidogo.
Kwa heshima tusonge penye tulikuwa.
Haya. Msonge, msonge, msonge.
Kwa heshima.
Haya, msonge kidogo mheshimiwa akae.
Kwa heshima.
Tafadhali. Haya, msonge kidogo security huko.
Kwa heshima.
Tafadhali, tafadhali kwa heshima kidogo.
Kwa heshima. Kwa heshima tusonge. DJ kata kabisa. Haya. Wacha wasalimie watu. Kama bado anawasalimia basi wacha wasalimu, kisha tutarudi upande huu. DJ, cheza ile ngoma yake ya Prince J.
SJ ya Owino.
Prince J.
Tafadhali. Ya Owino, Owino play ngoma yake.
Ya Prince J ile. DJ right away.
Haya, tafadhali security, tafadhali wale ambao tumemsafirisha mheshimiwa, tafadhali tukue clear, tuache tu timu yetu ya Babu tafadhali hapa.
Tuendelee. Sawa.
Haya, haya, space.
Sawa.
Kidogo jeshi, kidogo jeshi, kidogo, kidogo, kidogo. Safisheni hapo, safisheni hapo. Haya, sikiza.
Wakenya wanasema
Wapi?
Wakenya wanasema babu wa miradi kwa maendeleo, babu amefanya kwa miradi na maendeleo zote tushaona, kwa biashara safi Kenya tunasonga, barabara, street light, dispensary, mikopo, vote for, vote for.
Kata DJ.
Wakenya wanasema babu wa miradi kwa maendeleo, babu amefanya. Wakenya wanasema babu wa miradi kwa maendeleo, babu amefanya. Wakenya wanasema babu wa miradi kwa maendeleo, babu amefanya. Wakenya wanasema babu wa miradi kwa maendeleo.
Tutampa hapo chini kila mtu sema, tutampa hapo chini kila mtu sema, mambo wa vijana wote,
Wakenya wanasema babu wa miradi kwa maendeleo, babu amefanya. Wakenya wanasema babu wa miradi kwa maendeleo, babu amefanya. Wakenya wanasema babu wa miradi.
DJ kata. DJ kata. Naomba tutulie, naomba tutulie. Tumruhusu the most influential MP in Kenya, the best MP in Kenya 2024-2025. Tumruhusu aweze kuchukua pahali pake ili aweze kuaddress wananchi wapendwa wa Embakasi East Utawala.
Haya, asanteni sana.
Naomba kwa heshima, karibu daktari. Karibu.
Haya, asanteni sana, asanteni sana. Haya, tusonge kidogo basi, alafu tuendelee. At least jua imekuja, si ndio? Tunaona Mungu ako kwa hii kazi yetu. Haya, mavijana kwa unyenyekevu.
Haya. Hapa tu. 1, 2, haya. 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2. Babu. Sema tena. Ati ni babu tena. Oh, oh. Sema ni babu tena. Oh, oh, oh. Ni babu tena. Oh, oh, oh. Ni babu tena. Oh, oh, oh. Ni babu tena. Oh, oh. Ni babu tena.
Asante sana, mpige makofi jameni. Asante sana, asante sana. Mpige makofi tena kwa mheshimiwa tafadhali. Haya, Nick.
Thank you very much. Naomba tuweze kuchukua viti vyetu kwa heshima na taazima. Naomba tuweze kuketi. Naomba tuweze kuketi. Kwa sababu daktari amefika na tulianza kwa mchangamko, naomba DJ utuwekee national anthem for 1 minute. Na tutaomba tusimame ili tuweze kuimba wimbo wa taifa kwa sababu Daktari Babu Owino the sixth is here.
Maendeleo sote tushaona, kwa biashara na usafi Kenya tunasonga. Barabara
Wakenya wanasema babu wa miradi, maendeleo babu wamefanya. Check.
Kwa biashara na usafi Kenya tunasonga. Barabara.
Kila mtu sema
Nikupigia mweshi nitakuwa.
Asante sana. Naomba tumpigie makofi mheshimiwa wetu ya nguvu, makofi. Sawa sawa, haya kidogo kidogo kidogo, MC kidogo tu, asettle kidogo, pia wananchi watulie kidogo, tufanye kitu moja safi kidogo, tumpatie nafasi kidogo. Naomba mikono nyote hivi, kama unapenda Mungu mikono, kila mtu ainue mikono hivi. Nataka tumpatie baraka nani? Siwasikii nani?
1 2.
Haya, nataka 1 2 3. Huko sioni bana, sioni bana. Fanyeni, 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 fanyeni. Haya, tena 1 2. Mpige makofi mheshimiwa wetu.
Asante.
Karibu sana.
Asante Msirei. Sasa naomba kwa heshima wageni wetu waheshimiwa ambao ni wazazi wetu, Daktari Babu Owino ambaye ndiye the best MP in Kenya 2024-25, ambaye ndio Secretary General wa Kenya Young Parliamentarians Association, ambaye ni member wa Public Investments Committee na pia ni member wa Budget and Appropriations Committee ya Bunge, kiongozi vile vile na viongozi wetu wa CDF, afisi yetu ya constituency. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Mjambo Babu Tibim. Naomba kwa heshima tuweze kusimama rasmi kwa wimbo wa taifa.
Wewe. Natembea bwana, nataka yeye kuchukua yeye bwana. Wesh, wa media bro, wa media haki so. Sijakuja kwa TV. Eh? Sawa. Ameniambia anataka hii clip yake niwache tu nichukue vizuri. Sawa sawa sawa. Songa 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 songa. Chia chia chia. Wewe tusonge tusonge kama uko mbele. Wewe bwana, unaingia unazuia media bwana. Ah, unazuia media bwana. Ah. Wewe safisha safisha.
Kaa nje. Kaa nje. Kaa nje.
Karibu mheshimiwa.
Kaa nje baba. Ukishaambiwa kaa nje. Kaa nje, ukishaambiwa kaa nje, kaa nje.
Karibu mheshimiwa.
Kaa nje, wacha mheshimiwa ongee. Kaa nje, ukishaambiwa kaa nje, kaa nje. Ukishaambiwa kaa nje, kaa nje.
Huyo ni karibu bunge la mwananchi Jacaranda.
Ukishaambiwa kaa nje, kaa nje. Wacha mheshimiwa ongee. Karibisheni mheshimiwa.
Sawa sawa.
Kwa majina naitwa Purity Simiyu. Nashukuru Mungu kwa maana ameifanya hii siku ikawa jinsi ilivyo. Tunashukuru kabisa mheshimiwa kwa maana ametushika mkono kama wamama. Hatukuweza kujua wengine kama tunaweza somesha watoto wetu, lakini kupitia kwa mheshimiwa haki ametujalia, ametupa bursary, watoto wetu saizi wanasoma. Especially nataka kushukuru mheshimiwa wakati moto ilipotokea upande wa nini, upande wa mradi, hakika alitushika mkono. Mimi wa kwanza nilipoteza rafiki yangu, na hakika tuliona support ya mheshimiwa.
Aki, hata kama kuna mtu alituokoa kwa sababu tumepelekwa hospitali tukarudi tukakosa mpaka madawa, ni Babu Owino. By the way, it was a bursary to so I really thank God for him na Mungu ambariki. Na kuna kitu tawaomba watu wa Mrandi na watu wa Embakasi, tafadhali, ile siku atasimama tu hivi, my friend, ile anasimama, hatutaki kujua ni president au ni who, tusimame na yeye tume kume unaigua. He's a good guy. He's a good guy. God bless.
Nashukuru sana kwa mheshimiwa ambaye ametujenga na bursary hapa ili tuende kuendeleze watoto wetu kwa masomo. Na mimi naomba Mungu amjalie sana, amuongezee maisha mazuri ya ili aende next step.
Na mimi nashukuru ka Babu Owino kwa vile amenisaidia hii bursary. Juu sikukuwa na ile yenye inaweza nipeleka chuo. Sasa vile mimi naingia hivi Muste nitasoma, na nashukuru Babu Owino kwa vile ameniokolea. Na nyinyi wa Kenya kaa nyinyi mkiona Babu Owino anaenda kuchukua kiti yoyote, mimi naomba tu kaa nyinyi mpe kura mse. Si Babu Owino ako fiti.
I want to take this opportunity to thank God for the far he has brought us. And I also want to take this opportunity to thank Mheshimiwa Babu Owino for supporting education as a key factor in life. I know many of us, we've come from a low backgrounds and we really need a support for us to prosper in education. And Babu Owino has been one of the guys who have been supporting that for a long period of time. I must say that Babu is a reason for us to prosper in education. And I want to urge him, for he has served as an MP for 2 terms, and I'm hoping that he may move to a next step so that maybe the entire Nairobi County can depend on him.
Nacheki babu anaturepresentia fiti bana jo.
Ametujengea marodi bado.
Bana sisi mavijana bana unacheki.
Ametupea gari mawera.
Bana si vijana bana natuonekania bana.
Babu kwa sababu.
Hatuachi rahani, hatuachi rahani bana.
Babu kwa sababu.
Bana babu endelea na hiyo kazi man. Tunashukuru, tunashukuru.
Manze, sisi kitu tunasema walai God akubless.
Bana jo.
Hizi ndio favor za God who come.
Bana, bana jo.
Ndio. Juu babu siku zote.
Babu siku zombo zombo, siku zombo, siku zote. Na msisahau emba pesa, emba pesa. Na babu ndo atakuwa rezo, si ndio? Hivyo hivyo.
Round hii msiangalie dimples. Sawa sawa. Nairobi pia iko wazi. Kwa sababu re-election ya kiongozi yeyote iko based on development. Ili uchaguliwe tena lazima uonyeshe watu ulifanya Nini? La mwisho pia bado tuko na Embakasi East. Tukianza sahii mambo ya campaign na kudeclare positions, nitawasahau. Juu nitakuwa na focus kwa 2027 instead of kufocus kufanyia wananchi kazi. So mimi nawaomba tu, tuko overqualified kukua hizo position zote except women rep. So time ikifika nitakuja ni communicate. Na pia wewe kama mtu wangu, mimi ni mtoto wako, mimi ni ndugu yako. Kama kuna kosa ambayo nafanya, kama una feel ya kwamba sifanyi kazi nzuri, nirekebishe. Labda mimi pia niko na weaknesses. Siwezi fanya mambo yote. Saa zingine unapiga simu sishiki, nirekebishe, nitumie message. Most of the time hata simu kama ulikuwa unataka kunimaliza, hata kama we ni Osama bin Laden, ulikuwa unataka kunimaliza kwa simu, inawezekana kweli? Sinaweza shika tu, nasikia tu, ukimaliza nasema sawa basi, asante. Siwezi angalia tu simu yako hivi na nisishike. Itanipata tu labda niko functions kama hii. Tumeanza saa hii, watu wanapiga simu saa hii, tutamaliza jioni. Mtu anakaa mahali anapiga mara 10, sishiki. Anaita majirani anasema kujeni niwaambie huyo MP ashikangi simu mara 10, si mnaona? So usikasirike because siwezi anza kushikashika simu na niko kazi. So by evening nitapata kama 1000 missed calls. Alafu pia kama binadamu utaona si rahisi kurespond to all 1000. Cause ukiingia nyumbani pia watoto wako hapo, bibi pia saa zingine anataka mechi. Sasa mambo ni mengi. Sawa sawa. So usikasirike, nitumie tu message unitafute. Ukiona kama sifanyi kazi nzuri pia nirekebishe. Kuna hii barabara hapa ya Kigwathi Road. Hiyo barabara wacha niangalie next year nione venye naweza ipangia. Sawa sawa. At least itawekwa lami, mambo itakuwa sawa, watu wasiwe nayo na wasiwasi.
Ya LD.
Sawa sawa, ya LD.
LD, LD. Hiyo imeharibika mpaka hapo kwa geti ya shule.
Sawa sawa. Hii hapa.
Mapotol.
Sawa. Shida hizi barabara tulitengeneza pia nzuri sana. Hii miango ujenzi ni usiku mchana. Malori zinabeba mawe hapo, zinabeba mchanga, zinakanyaga hii barabara kila siku na ni kila saa. So inaharibu pia barabara. So malori mingi sana ndio zimeharibu mabarabara zetu. But bado tutachoka kufanya kazi. But la muhimu zaidi ni kukusomeshea mtoto. Huyu mtoto atakuja ajenge hizo barabara. Juu barabara hata tukijenga leo in 20 years si bado itaharibika. Lakini elimu ukipatia mtoto in 20 years bado ako na hiyo elimu. Si hiyo iko sawa? So watu wangu nafurahia sana, nataka tuanze hii kazi na nyinyi mkae na patience, siku moja mtakuja mkojoe State House. Sawa sawa? Ukikuja usimame hata pale kwa gate, nitakataa ati sikujui. Si utalala tu hapo useme mimi ni mtu wa Emba. Si mambo itakuwa sawa? Sawa sawa. So tukianza hii kazi, nikikuita, nataka nianze ya university, colleges na driving school. Pia nilipatia. Nikimaliza niingie secondary ama high school. Hapo nitaanza na alphabets A, B, C mpaka Z. Hiyo A, B, C ni jina la shule, kisha nasoma jina la mtoto. Tunaelewana? So shule ikianza na A naisoma mara moja tu, kisha nasoma jina la mtoto mara ngapi? Chenye utanifanyia kwa heshima, kwa sababu wewe utakuwa umepata yako. Kuna mtu hapa atakuwa anabaki na mimi hapa mpaka late. Niitikie ili nisichukue dakika moja kwako. Hapa niko na 4000 checks za watu wa Mihango. So kuita 4000 na nikikupatia dakika moja moja, hizo ni 4000 minutes. 4000 minutes ukidivide na 24 inakuwa how many? Ukidivide na 60. 4000 udivide na 60. Hiyo ni 66 hours. Tutatoka leo. Alafu divide na 24.
Hiyo ni 3 days. So kama hujaitika tutatoka hapa on Tuesday ama Wednesday. Sio, haifai jamani. So itika nitumie sekunde moja instead of 1 minute. Alafu niweke watu wangu pia hapa hata kupitishia. So ukisema ni kunispend 1 minute kwako utakuwa umetuharibia hii kazi. Sawa sawa. So mnikubalia nianze, jua itawalima vizuri sana na mimi pia itanilima. So wacha jua itulime pamoja tukiendelea. So hii kazi nataka tuanze. Kwanza nikaribishe chief dakika moja tu kwa sini asubuhi jamani. Na sisi umejua baba ni mtu mzuri sana. Baba alimwachia. Sisi tunapiga kura hata tuongoji tuhesabiwe. Tuende State House tuanze kuishi huko mapema. Result ifuate baadaye. Hiyo ndio dawa ya huyu mtu. Akipata mtu ambaye kura inapigwa na wanakimbia State House, si itakuwa imeisha ama vipi? So 2027 tuko overqualified kuchukua hiyo urais. Ni nini hatuna? Kama ni akili iko, kama ni umri iko, si ni ukweli? Kama ni urembo iko. Sasa kila kitu tuko nayo, tunaweza manage hii nchi, sio? Ni sawa? Nairobi pia ukiangalia potholes inatoshana, ni kubali. Wananchi wakakataa. Wangapi waliona hiyo kitu? Wananchi walikataa, lazima tuongee. Walikuwa wanataka watuaibishe pale, na mimi siku disappoint. Venye baba alikaa hapo, nikasema baba akishaenda AU mnabaki na nani? Sikusengenya mtu. Sasa hawa mandugu wangu ndio wanasema because baba akishaenda si lazima mtu achukue. Mbona hao ndio wanaona wako best, nao naye ni villagers. Sisi si ndio tuko town? Si pesa inatoka town kwenda village ama vipi? So baba akishaenda wa prepare wabaki na nani? We mbona upendi hii maneno wewe? Sawa sawa. So hiyo ndio tukisema ati huyu amemea pembe. Lazima tuwe na dreams. Hata we mtoto wako ambaye unapeleka shule mama, huyo mtoto unamsomesha ili awe na dreams. Na huyo mtoto akiona babu amesucceed, huyo mtoto atasema it is possible to succeed. Akiona babu ameingia kwa level nyingine, huyo mtoto atasema even me I can work hard to be a doctor, to be a teacher, to be an advocate, to be a business person, to be a leader. But kwa hii umri ya babu akiangushwa, mama, mtoto wako si atasema kama babu ndiye aliangushwa, wacha ningoje niwe 70 years ndio nijaribu. So a loss to babu or for babu is a loss for your child. Juu yeye pia anakuwa discouraged. Juu anaona kama somebody young cannot make it, how will they make it? So kwa mandugu zangu ambao kila saa wanaleta vita hapa na pale, sisi tunakukemea kwa jina la Yesu Kristo, ashindwe. Nimejua wewe ni agent wa shetani, baki huko na shetani wa. Nimejua uko timu mapepo. Timu mapepo ni hiyo timu ya zaka, au sivyo? Wamama ha, warembo mwe, vijana ria, vijana ra, wazee tibim, wazee tialala, mihango mwe. Tuendelee mbele na kazi, sawa sawa. Haya, sasa before nisahau, kumekuwa na mambo mengi sana 2027, babu anapangaje, itakuwaje 2027? Babu akiwekwa hapa na Zakayo awekwe hapa, 1000 per liter ya maziwa. Huyo si muongo, huyo ni mtu mgonjwa, au sivyo? Ama watu wanasemanga nini jamani, eh?
Huyo ana shida. Mtu ambaye anaona ng'ombe ni muhimu kushinda binadamu, mabilioni zitumiwe kuchanja ng'ombe, kuvaccinate ng'ombe, na we una njaa hapa bila kazi, umekuja tumekaa na we pamoja hapo upate basari. Jamani, hii nchi tunaelekea wapi? Mtu alikuwa mtu mcha Mungu, sasa hii ni mtu ndio ako na mapepo na anaita binadamu mapepo. Wangapi wana support Zakayo hapa? Hebu nisikuone hapa. Lakini Zakayo ametudisappoint. Juu huyu mtu venye aliingia kama hustler. Hata sisi tulikuwa tuna campaign against him, lakini alikuwa mtu strong na alikuwa na ujanja. Sasa ile ujanja ilienda wapi jamani? Sio ndio ujanja yenye nafaa tumie kubadilisha maisha ya watu? Juu saizi yeye ndio rais mpaka 2027. Lakini sasa hii amejiwahi noma kabisa. Wananchi wana njaa, wananchi wana shida, gharama ya maisha iko juu, taxes bado ziko juu, shule wazazi hawawezi afford, hata shule ambayo inafaa imekiwe free. Kama primary school ilimekiwa free, secondary na university sinafaa iwe free. Saizi kienda kwa hospitali, wamama wanakufa hapa, enda hapa hata Mama Lucy hapa, wababa wanakufa hapa, vijana kila siku. Hii Mama Lucy inafaa ifungwe. Hii sio hospitali, ile ni death trap. Hakuna haja ujenge building nzuri lakini ndani imeoza. Watu wanakufa, watu wanaenda pale, hata usipokuwa hata na 1,000. Kuna msichana alikuja kwangu, ni venye nilienda kuona mgonjwa hapo, mtu wetu mmoja huko, msichana mdogo ambaye ako form 2 alikuja akaanza kulia hapo, mamake wameleta mamake hospitali, mamake ana bleed damu, anaambiwa alete 1,000 kwanza ndiye ashughulikiwe, na amelala hapo. Hata nilikuwa nauliza daktari, hii ni nini? So hakuna haja kujenga building nzuri upake rangi na ndani imeoza. Watu wanapelekwa pale, watu wanakuwa maiti pale usiku mchana. County inasema imenunua dawa, dawa kuna inanunuliwa hapo. Wamefungua chemist hapo tu nje, wanakuandikia dawa, wanakuambia enda hapo nje ununue, na ni chemist ya watu wa county. Na nyinyi wa mama mlichagua governor juu yeye ni mrembo, juu umeona dimples. Unajua hii mambo ya kura hii inashangazanga sana jamani. Eh? Jamani, sasa si imewaramba? Governor sasa mmemwambia yeye ni mrembo, anaenda TikTok, anauliza kama amepaka poda, mara ameweka mafilter. Si yeye ndiye alikuwa anasema hizo vitu TikTok. Huyo ni mtu ana nia ya kufanyia watu kazi. But shida pia kama hujawahi lala njaa. Kama hujawahi lala njaa, mtu akikwambia analala njaa, huwezi jua kulala njaa ni nini. Atafikiria we ni mnyama. Kama hujawahi kosa karo ya shule, mzazi hapa akikwambia mtoto amefukuzwa shuleni, huwezi jua kosa karo ya shule ni nini. Kwa hivyo wananchi wangu, watu wangu, tukichagua viongozi, chagua kiongozi, si lazima umpende huyo kiongozi, but chagua kiongozi ambaye unajua ako competent, anaweza fanya kazi. Sio ni sawa? Tusiende kwa ballot juu kabila yangu ako pale, tuone kabila ndio umeweka juu kabila yangu. Hiyo itakumess kabisa. Kama we ni Mkale hapa ulichagua Ruto, utamuona siku gani? But kama angekuwa competent, mchague hata kama utamuona juu atafanya kazi. Lakini kama sio competent, hakuna haja kwenda kwa debe useme kabila yangu. Kabila yako ni yule jirani wako ambaye unamuona, ambaye anaweza kukusaidia. Wakati wa matanga hakuna ukabila. Wakati wa njaa hakuna ukabila. Wakati wa shida hakuna ukabila. Lakini wakati wa kura sasa ukabila inakuja. Saizi ona watu wa Mlima. Mliamka.